Dawati la Jinsia na Watoto mkoani Kilimanjaro limesema litawafumbia macho baadhi ya wanajamii wanaojihusisha na uhalifu wa kijinsia sambamba na kuendelea kutoa elimu katika makundi rika mbalimbali ikiwemo mashuleni.
Naitwa Zuhura Suleiman, niko dawati la jinsia mkoa wa Kilimanjaro.
Akizungumza kufuatia mafunzo maalum katika shule ya sekondari Korongoni iliyopo katika kata ya Korongoni manispaa ya Moshi, mkuu wa kitengo hicho ACP Zuhura Suleiman amebainisha lengo na dhamira ya uwepo wa kitengo hicho katika jamii.
Dawati la jinsia ni kitengo katika jeshi la polisi inayoshughulikia kesi zote za ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Jeshi la polisi ilianzisha kitengo hichi kwa sababu zamani ilikuwa vitu vyote vinashughulikia kwenye kituo cha polisi pamoja. Utakuta mwizi anashughulikia hapo hapo, nani anashughulikia hapo hapo, akaona waunde kitengo maalum washughulikie masuala haya ya unyanyasaji kwa sababu mengi ni masuala ya usiri mkubwa. Kwa hiyo akaanzisha kitengo cha dawati la jinsia ambapo kuna mambo ya usiri, mfano mtu amebakwa, amelawitiwa, kwa hiyo lazima aende sehemu ya faragha katika kuelezea kesi yake ilivyokuwa. Ndio hicho kitengo cha dawati la jinsia. Kila kituo cha polisi, mnaposikia kituo cha polisi, lazima kuwepo hicho kitengo cha dawati la jinsia, ambapo kama una kesi yako ya ukatili, unanyanyaswa, unafanya nini, kipo pale, unakaribishwa kwa uzuri zaidi, kwa usiri, umepigwa kupitiliza na walimu au wazazi, umebakwa, sijui umelawitiana, ukija kushtakiwa pale, sisi tunashughulikia na kupeleka wapi? Kwa sababu vitendo hivyo ni nini? Ni vibaya. Ukatili ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu kinachomuumiza kisaikolojia na kiakili. Kuna aina nyingi za ukatili. Kuna ukatili wa kijinsia, kuna ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono ni kama huo tunavyosema ulawiti, ubakaji na mambo mengineyo. Kwa hiyo mimi tu nilikuwa naelezea tu kwa kuwapa tu utangulizi zaidi. Wapo wenzangu ambao wataelezea kwa jumla ukatili ni nini na mambo mengine mengi. Asanteni.
Akizungumzia dhana ya ukatili, afisa kutoka kitengo hicho Bwana Emmanuel Yohana amesema.
Kwa hiyo kitendo hicho yule mtu anafanyiwa ni kwa sababu tu ya jinsia yake. Umeelewa? Ukisema ukatili wa kijinsia ndio nasema anafanyiwa yule mtu kwa sababu ya jinsia yake, na yule anayemfanyia anakuwa aidha ana nguvu au ana mamlaka juu ya yule anayemfanya nini? Anayemfanyia. Kwa hiyo kitendo cha ukatili wa kijinsia kinafanywa tu aidha unafanyiwa kwa sababu ni mtoto wa kike au unafanyiwa kwa sababu wewe ni mtoto, kwa sababu huna nguvu au huna uwezo wa kujitetea. Kwa hiyo anayekufanyia na mamlaka juu yako. Ukatili huo umegawanyika katika aina tano. Umenielewa? Aina ya kwanza ya ukatili ni ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono ni upi? Ni vitendo vyote vinavyohusiana na masuala ya kingono. Vitendo vile anafanyiwa yule mtu vinamuumiza kisaikolojia na vinamuumiza kimwili. Moja wapo hicho kitendo ni kubakwa. Kitendo cha kubakwa ni kitendo anachofanyiwa mtu kuingiliwa bila ridhaa yake. Na huyo mtu anayeingiliwa anakuwa ni mwanaume anamuingilia mwanamke bila ridhaa. Umeelewa? Sasa huyo mtu akiwa chini ya miaka 18, akiwa chini ya miaka, endapo atakuwa amekubaliana na yule mtu akafanya kile kitendo kwa hiari yake, inahesabika ni nini? Ni kubaka. Si hapa wengi mko chini ya miaka 18? Si mna watoto wa kike hapa chini ya miaka 18? Kwa hiyo nyie mkishawishiwa na mtu yoyote, awe mwalimu, awe mwanafunzi mwenzako anakuzidi umri au mnalingana, awe mtu yoyote barabarani, ndugu yako, mkafanya kitendo cha mapenzi, unahesabika umefanya nini? Umebaka. Nadhani wengi wanabakwa, si ndio? Bora wanahesabika wana. Kwa hiyo kitendo hicho kinahesabika nini? Ni kubaka. Au yule mtu anayefanya kile kitendo anatumia mamlaka yake au nguvu alizonazo au ushawishi alionao juu yako. Kama mtu anataka kukupa kazi, anakwambia bila kufanya hichi kitendo sikupi nini? Kazi. Au mwingine anakuambia bila kufanya hichi kitendo sikupi kitu fulani. Na wewe ukikubali kufanya kitendo, hapo amefanya nini? Amekubali. Kwa hiyo hicho inahesabika nini? Ni kubaka. Na kitendo kingine ni kulawiti. Umeelewa? Kitendo cha kulawiti kinafanyika katika pande zote mbili, mtoto wa kiume na mtoto. Kwa hiyo sio kusema kulawiti wanalawitiwa tu wanaume, hata wanawake wanafanya nini? Na kitendo cha kulawitiwa, kwanza kabisa Kwa maadili yetu ya Kiafrika ni kosa. Umeelewa? Hakuna mtu anayekubali hicho kitendo. Umeelewa? Awe wa kiume au wa kike akifanyia hicho kitendo kinyume na maadili. Hata vitabu vyetu vitakatifu vinafanya nini? Vinakataa. Na sheria nayo imefanya nini? Mkikutwa mnafanya hicho kitendo wote mnaadhibiwa mnaofanya hicho kitendo. Kwa hiyo hilo ni kosa la nini? Kwa hiyo waathirika ni wanawake na nani? Na wanaume. Ndio kingine ni udhalilishaji. Umeelewa? Udhalilishaji. Udhalilishaji ukoje? Udhalilishaji umegawanyika katika magrupu mengi mengi, lakini nitaongelea kwa ujumla. Mojawapo ni kusema kwamba kimfano mtoto wa kike, aidha mwanafunzi mwenzako anaanza kukushikashika pasipo ridhaa. Umeelewa? Anakushika pasipo ridhaa, tayari amekufanyia kitendo cha nini? Cha udhalilishaji. Na mwingine anaweza asikuingilie kimwili, lakini akakuvua nguo, akakutomasa, akakushikashika, lakini chote hicho ni kitendo cha kufanya nini? Ni udhalilishaji. Hata kuwa amekuingilia, hata kuwa amefanya nini? Lakini amekufanyia nini? Udhalilishaji. Maana ili kitendo cha kubaka kiwepo, sharti uume uingie kwenye uke. Umenielewa? Ndio kitendo cha kubaka kinafanya nini? Kinahesabika. Lakini kama hajafanya hicho kitendo, akifanya vitendo vingine vyote mnavyovijua nyie, vyote mnavyo, amekufanyia kitendo cha udhalilishaji. Maana tunatoa elimu hapa, na hii elimu tumesema mwanzoni, nikawaambia itawasaidia nyie tukitoka hapa. Kama haitakusaidia wewe, utamsaidia ndugu yako na mdogo. Ndio maana tunasema ukifanywa hichi kitendo, aidha kwa hiari yako, maana kuna wengine wanafanya kwa hiari, si ndio? Ambao tumesema, lakini pia ni kosa, kwa sababu wote mko chini ya miaka 10 na ngapi? 18. Kwa hiyo ukifanywa hichi kitendo ndani ya masaa 70 na ngapi? Na mbili, toa taarifa mapema. Na ndio maana tunasema sharti la kwanza, ukifanyiwa hichi kitendo, mlishasikia matangazo anasema usioge, aidha umebakwa au umelawitiwa, si ndio? Kuacha vitendo vya kipigo, umebakwa au umefanya nini? Umelawitiwa. Tunatoa taarifa hiyo makusudi kwa sababu moja ya msingi, kwa sababu inawezekana huyu aliyekulawiti au huyu aliyekubaka, umeelewa? Usipokoga ukaja mapema ndani ya hayo masaa 72, ukafika kituo cha polisi ukapewa, kuna fomu kwetu tunaita PF3, si mnaisikia sikia? Ukipewa ile fomu ukaenda nayo hospitali, ambapo pia tuna kituo pale hospitali kinashiriki, kiko jumuishi. Baada ya kufika pale utapewa matibabu na unapewa matibabu bure. Ukija ndani ya masaa 72 unapewa matibabu bure, na kituo kile kinafanya kazi muda wote. Na jambo la pili, wewe kiafya utazuia maambukizi mbalimbali yanayotokana na njia ya kujamiana, kama vile mnavyofanya nini, mnavyoyatambua, kwa sababu utapewa dawa ambazo tunaziita PEP, ambazo kazi yake ni kuzuia maambukizi, lakini ikizidi masaa 72 hazitakuwa na kazi tena ndani ya mwili wako. Na jambo la pili, kupata mimba zisizofanya nini, zisizotarajiwa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo ni vyema kufika wapi? Mapema, kwa sababu kwanza utakuwa umejinusuru dhidi ya magonjwa, na pili sisi utatusaidia kama jeshi la polisi kuweza kukusanya ushahidi wa kisayansi. Ushahidi wa nini? Tukisema ushahidi wa kisayansi ni kwamba yule mtu atakapokuwa amekuingilia, mnapokutana watu wawili, mtu mmoja hivi mkaingilia na vitu vikagusana, huyu anakuja na vitu vyake anaacha kwako, na wewe anachukua vitu vyako anafanya nini? Anaondoka nayo. Sisi tutachukua kwa utaalamu tulionao wa kushirikiana na vyombo na taasisi mbalimbali. Pale kuna vitu huwa tunavichukua, na ndio maana unashauriwa usifanye nini? Usikoge. Wengine wanaweza kuuliza kama ametumia kondomu itakuwaje? Si ndio hivyo? Kwa hiyo hata utumie kondomu, miili inakutana, si ndio? Tunaamini kwamba mnapokutana miili lazima ifanye nini? Ikutane. Kwa namna moja au nyingine kuna ushahidi tutaupata, na ukisema kwamba kweli ni mjomba wangu alinibaka, kwa namna hiyo utatusaidia sisi jeshi la polisi, utaisaidia jamii kumjua mbakaji kwa urahisi pasipo shaka yoyote. Lakini pale ambapo ukikaa mkaanza ukanyamaza, wiki ikapita, kwanza wewe unaweza ukapata maambukizi ya ukimwi. Pili, unaweza kuja kupimwa tayari una mimba, na ndio maana mkipimwa hapa shuleni wanafunzi wanakuta mna nini? Tayari mlikubali kwa hiari, mkabakwa kwa hiari. Kwa hiyo na ukanyamaza, kwa sababu kukubali kubakwa kwa hiari ni pale unapokubali wewe mwenyewe kwa ridhaa yako mwenyewe, kwa sababu jamaa alikupa lifti au bodaboda, si ndio? Au ulipita vichakani jamaa akakupiga ngwara, si ndio hivyo? Lakini ngwara huwa ni chache, wengi watu tunakubali kwa hiari, si ndio?
Au mjomba wako au baba yako, kwa sababu haya mambo hayana mtu. Mtu yoyote anakifanya hichi kitendo, waidha baba, mjomba, ba mdogo, babu, mwalimu, mwanafunzi, wote tunafanya nini? Tunafanya hivi vitendo. Umenielewa? Kwa hiyo wajibu wako wewe ni kutoa taarifa, kitu cha kwanza.
Miongoni mwa wahanga wanaokabiliwa na tatizo hili ni pamoja na wale wenye umri wa mwaka 1 hadi miaka 18, wengi wao wakiwa ni wanafunzi, huku madhara makubwa yakionekana kudumaza ndoto zao, ikiwemo kukosa elimu, mimba za utotoni na kadhalika. Roman Zacharo, Mnzava TV.